You know, in this world there is no any parent who can care 100 children with love. But workers of Kanani are able to care more than 100 children with love. Oh, Kanani is the best school forever. Thank you.
Sure, Kanani is the best school forever. I believe that this school must appear in the country's map.
My way, but you still dey pray for me, sacrifice on me, oh yeah, Kanani. God bless you, Kanani. I miss all of Kanani.
School FM. Those who have joined us now here in studio, I am with my beloved ones from Kanani Primary School. If parents, if you want the best future for your child, here is a school.
Kumwachia mtu kanisa kwa sababu eti anakutishia ionekane kwamba ni mali ya kwake au kwamba kuna uvunjifu wa amani. Hilo tumelikataa na tunaendelea kulikataa. Na sisi wana KKKT Dayosisi ya Konde, sisi sio wabaguzi. Sisi hatuna ubusokero, sisi hatuna ukiera. Sisi wote ni wamoja katika Kristo, na tunayemsema ni Kristo tu. Hayo wabaki nayo wao wenyewe kama wanaona yapo kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mali zote tutazirudisha, na chochote ambacho ni cha kwetu hatutapoteza hata kimoja. Kama ambavyo wana wa Israeli walitoka na mali zao zote, na sisi tutatoka na mali zetu zote. Lakini kwa kumalizia niseme hili la mwisho kwamba siku za karibuni kumekuwa kuna tabia ya hawa ndugu zetu kufananisha kanisa lao na kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde. Wanasema tuendelee kubaki kwa sababu tuko sawa, taratibu zote zinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Benjamin Robert Mbembela. Unaweza ukavaa kama mimi nilivyovaa. Tunaelewana jamani? Unaweza ukala kama kile ambacho mimi nakula, ukavaa na kile kiatu ambacho mimi navaa. Na unaweza ukaongea kama mimi ninavyoongea. Lakini wewe hauwezi ukawa Benjamin Mbembela hata siku moja. Yaani utabaki kuwa Andulile hivyo hivyo. Kwa hiyo ni bora ukakubali kukaa kwenye nafasi yako ya Andulile kuliko kuendelea kujifananisha na mtu mwingine. Niseme kwamba sisi hatuna pacha yoyote ambaye anatambulikana kwa hilo jina wanaojiita wao. Wala hatufanani kwa lolote. Na hatujawahi kujifananisha na mtu yoyote. Kama labda waseme kwamba wanatamani kufanana na sisi, lakini sisi hatujifananishi. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna matumizi ya vitabu vile vile ambavyo tunatumia sisi vya tumwabudu Mungu hivi. Lakini niseme hiki kitabu ni mali ya KKKT Dayosisi ya Konde tu, wala sio kanisa lingine. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwa ajili ya hiki. Sasa nimesikia mahali pengine wanatuita kwamba sisi ni wahuni, lakini nashangaa wanatumia vitabu vyetu. Niseme hivi, ukienda kule Ghana